Uraibu wa dawa za kulevya ni jambo ambalo huathiri kwa kiwango kikubwa watu wengi katika jamii, na wengi ambao huathiriwa na uraibu wa dawa za kulevya ni waume. Waume hawa pia huwa na wazazi ama wale watu ambao huwazingira, na jambo hili husababisha wengi ambao huzunguka waraibu wale wa dawa za kulevya kuweza kukumbwa na changamoto mbalimbali katika jamii. Tunapatana na mkurugenzi wa MK Foundation ambaye atatueleza mengi kuhusu mkutano ambao umepangwa ili kuweza kuwasaidia na kuwapa mafunzo na pia ushauri na saa wale ambao huathirika kwa kiwango kikubwa na uraibu wa dawa za kulevya.
Yangu majina naitwa Joseph Karanja. Mimi ni mkurugenzi vile vile mwanzilishi wa shirika la MK Foundation, na ni foundation ambao sana sana hujulikana kwa sababu mimi hudeal na watu ambao wameathirika ama waraibu wa madawa ya kulevya, na mimi nikiwa kama mmoja wa waraibu ambao wanapata nafuu. Mimi hufanya mikutano ili kuweza kusaidia wale wengine, na mkutano ambao uko 31st of March, ni mwisho wa mwezi huu. Mkutano ambao nimeupanga pale, nime shift gears kidogo kwa sababu nimekuwa nikiita wale ambao wameathirika na ulevi, lakini sasa hivi naita wale ambao wanaishi na walevi. Mambo mengi mimi nikifanya ama mipango mingi ambao mimi huipanga kulingana na mimi. Mimi ni mraibu, mimi ni mtu ambaye alikuwa ametumia madawa ya kulevya, na niliishi, kuna wakati niliishi na mke na vile vile nikaishi na mama yangu. Ninajua umuhimu wa wale watu ambao wanaishi na walevi. Na sasa mkutano huu hasa unatumika ama tunataka kuwaelimisha ama kuwafunza ama kuwatia moyo wale watu ambao wanaishi na walevi. Iwe ni mke anaishi na bwanake ni mlevi, kuna vile tunataka tusaidiane pamoja. Wakija pale, kwa sababu tumeweza kuongea na wale walevi, unapata matatizo ni wale wake ama matatizo ni mzazi. Na sasa wengi ni akina mama. Tumeamua sasa mwanzo kuwaita hawa akina mama ambao tutawaunganisha pamoja, kwa sababu ni dhahiri shairi ya kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanaathirika sana na hawa watu ambao wanatumia madawa ya kulevya ni akina mama. Utaangalia wengi ambao wameathirika na madawa ya kulevya ni wazee na wanaishi na wake zao, wanaishi na mama zao. Sasa kupitia mfano wangu mimi mwenyewe, kile kitu mamangu alifanya na akanisaidia mimi kuacha pombe, ndio nataka kufunza wale akina mama wengine. Sasa pia tutaleta wale watu kama huyo mama yangu, kuleta wengine wenye wameishi na walevi na wakaweza kutoboa. Tunataka kushauri wale wengine ambao wanaishi na walevi.
Lengo kuu ya mkutano huu ambao umeandaliwa na MK Foundation ni kuweza kuwaleta pamoja akina mama na akina dada ambao ni kwa kiwango kikubwa ni wao huathirika na kuweza kuishi na wale ambao ni waraibu wa dawa za kulevya.
Ni kwa sababu jambo hili la utumizi wa madawa ya kulevya umekuwa ukikashifiwa vibaya na members of public ama na watu wamekuwa wakiukashifu. You see the society wamechukua mambo ya ulevi ikiwa kitu tofauti, hawajachukua wale watu kuwaelewa kwamba ni kama wagonjwa. Na sasa tunataka kuelimisha baadhi ya wale ambao wanaishi nao, tuwaelimishe kwamba wachukue hawa watu kwa njia nyingine tofauti, waweze kuangalia kwa njia tofauti. Kitu cha kwanza, watujue ya kwamba ni mtego wa shetani. Tungetaka wahusike pakubwa kuwaombea. Tujue ya kwamba ni wagonjwa, wahusike sana sana kuwasaidia kuacha. Na ndiposa tunataka kuwaleta pamoja. We will involve expert counselors, watu ambao watafanya ushauri, watawaongelesha wale watu ili tuanze safari. Lengo letu ni kuanza safari. Inalenga hao akina mama ambao wanaishi na hawa walevi. Na ninawalenga na njia hii, nimeweka kwa social media, na kwa wale ambao wameweza ku reach out kwangu, ninaweza kuambia ni wapi, na ninaweza hata pia kwa sababu sitaki ikuwe ni mkutano open, sitaki ikuwe ni mkutano wa kila mtu. Kwa hivyo kuna wale watu specific. Remember it's a beginning. Mahali ambapo tunaanza, kuna wale ambao mimi mwenyewe ninawajua Hao wenyewe nimewafikia mimi binafsi. Kuna wale niko na public health workers ama community health workers, wale ambao nimewaambia nitafutieni wale ambao mnaona kabisa wako hali mbaya, wameafektiwa zaidi. Na pia kuna wale wanauliza wakiona kwa mitandao, wanaponiuliza ninawa engage, na nikisha wa engage ndiposa nipate ile namba na the right people. I'm very concerned, I'm very sensitive na wale watu ambao ninaita. Siiti mtu tu, si mkutano wa hadhara, si mkutano umefunguliwa tu, ni mkutano wa watu hakika ambao wanahitaji huu usaidizi. Kwa sababu nikisema ni kila mama, ninajua nitakuwa na mkutano wenye watu mamia ama maelfu, lakini sitaweza kuleta ile impact. Tunataka tuanze gradually, tuanze na hawa kikundi hiki, na hicho kitakuwa ni kikundi ambapo tukiwaita tena nitakuwa na contact zao, nikiwaita tena watakuja. So huu ni mwanzo tu. Niko na matumaini ya kwamba nitaweza kufanya hapa, nitafute wengine, tuende nikitembea nikitembea, na tutakuwa na vikundi kama la za watu 50 50 ambao watakuwa wakitembea pamoja. Kwa hivyo ni watu very specific, ni watu ambao so far sina, lakini hata yule atawatch hii ani contact, anifikie kupitia kwa namba zangu, mimi ni hakika nitaweza kumsaidia. Namba zangu za simu ni 0729 938 677, 0729 938 677. Asante.
Nikiripotia runinga ya Mizpah TV, langu jina ni Muchai Eric.